Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Nikupe moja hii, kutaka kujua Diamond sio level yetu na sio mwenzetu. Ni kazi sana. Huwezi kuitwa mheshimiwa kama sio mbunge wala kama sio. Lakini Diamond juzi bungeni kaitwa mheshimiwa mara mbili. Mheshimiwa simama mpaka makofi yaishe. Serikali inajua kwamba Diamond ni mdogo sana, lakini kaajiri watu wazima. Watu wazima waliowaajiri wana watoto. Wale watoto wana dua zao. Kwa ni kazi Diamond kumzuru. Dua za Diamond ni kubwa. Sisi hapa sio waajiri wa Diamond, lakini njia zetu za kupata riziki ni kwa Diamond. Kwa ni msanii ambaye amegawa ajira bila kujijua. Kutuongelea sisi tayari tunapata matangazo, tunalipwa, tunafanya nini? Tupo hapa. Na hii ndio ukubwa wa Diamond. Na Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, ampe riziki kwa wakati, ampe hitaji lake la moyo. Mimi naomba dua moja tu, ampate mke mwenye roho nzuri kama yeye. Ndio dua yangu hiyo kwa Diamond. Kila mimi nikisali huwa na Diamond namwombea dua apate mke mwenye roho nzuri kama yeye. Asipate mke mwenye roho mbaya. Akipata mwanamke mwenye roho mbaya mimi nitaingilia kati. Kabisa. Nitaingilia kati kwa dua, nitaingilia kati kwa tunguli, nitaingilia kati kwa upupu. Kwa sababu Diamond amesurvive sana. Hana roho mbaya. Sasa kama akiwa mtu mwenye roho mbaya, sisi hatutokubali. Na mimi na wanangu hatutokubali. Tutakaa kisomo na wanangu hatutokubali. Utaondoka tu. Utaondoka tu kwa sababu Diamond ana roho nzuri. Sasa ili apate furaha na pumziko lake la roho, apate mwanamke ambaye ana roho nzuri, ndio atamechi sasa. Ndio Diamond umeona Diamond sana anapata taabu sana. Anataka kumechi na mtu ambaye ana roho nzuri. Kwa akipata mwanamke ana roho nzuri, Diamond anapata furaha kubwa sana.
Yamo.
Hakuna kitu kibaya kama roho mbaya. Hivi niambie mimi Diamond anisaidia, mimi ni nani? Mimi namuongezea nini? Sawa, mimi nampenda. Kwa kweli Messi hapendwi? Ronaldo hapendwi? Ana mashabiki wangapi Ronaldo? Au Messi? Wewe unakuwa unampenda Messi Ronaldo? Messi anakujua? Mimi kumpenda Diamond sio lazima anijue wala aniite. Mapenzi yangu mimi kwake nampenda yeye tu. Namposti nini, natia pocho yangu bado namposti. Ni mahaba yangu tu. Diamond anaguswa na mtu ambaye anayempenda. Diamond anapenda waandishi wa habari. Sasa kuna watu wengine wana fake sasa. Wanataka kukua kama Diamond. Diamond ya fake. Kwa Diamond ukimsaidia anasema kwamba nyimbo hii ya Loyo ni na Mboso. Wasanii wengine hawasemi. Tunawajua, tunawaona, hawasemi, wanafiki. Na unafiki wao ndio maana wanafanya hata riziki zao zinapotea. Kwa sasa sisi tukae tu tuambie akoni wa Tanzania ni Platnumz.
Okay.
Mkombozi wa muziki wetu ni Platnumz. Allah ampe maisha marefu, atupe idea, atupeleke mbali, kwa sababu hata nyinyi online wenyewe bila Diamond mimi niunge na uji nini? Usingenioje, usingenifuata. Kwa sababu Diamond umenifuata. Hakuna kitu muhimu kwenye maisha kama ukipata pa kuamkia. Pa kuamkia ndio kila kitu. Kwa sababu tunashukuru Mungu tuna pa kuamkia, tuna ofisi zetu, tuna ofisini na maisha yanaenda.
Simu original.
Simu OG, simu iPhone.
Masimu matatu alopanda wake OG.
Kuna iPhone afu kuna mfano wa iPhone.
Afu ni plus kwanza.
Hiyo ni Plus 8 Pro. One Plus 8 Pro wanatumia sana mabosi wa Kichina. 8 Pro mabosi wa Kichina wanatumia. Maisha kwa hivyo, tunashukuru Mungu, lakini niwatakie heri sana na nyie mpate riziki zilizonyooka na kipindi hichi ambacho ni kigumu, lakini tutoe sifa sana kwa bibi mkubwa Mama Samia kwa Royal Tour. Hatujui kama mwingi sana, mwingi sana.
Piga mwingi mama.
Bahati mbaya tu mna kwa sababu hamna Kiswahili.
Okay, sawa. Hivi hapo hapo tulienda bungeni, kwenye bunge bwana, wasanii wote wa WCB walikuwepo. Kwa bahati mbaya Rayvanny hakuwepo, na kwenye ukurasa wa Rayvanny signing under WCB Haipo. Tunafahamu miongoni mwa sheria mwa record label duniani, wengine kuonesha pale kama unafanya kazi ama uko chini ya record label yoyote duniani ambayo inakusimamia kwa wakati huo. Ray hakuwepo bungeni na hayuko pale, na kuna taarifa kwenye baadhi ya app kwamba bwana Rayvanny hayuko tena WCB Wasafi. Issa, mimi nakumbuka mara kwanza nafanya interview na wewe, Rayvanny alikupigia simu na alikuwa anakuambia kuna nyimbo natoa kama kawaida, basi tusaidiane ku promotion. Ni kwamba ni mtu muhimu sana, ni kama Messi vile, ama tunasema binzari nyembamba kwenye pilau. Issa lazima awepo tu, kama vile mchana lazima utakuta na usiku lazima utakuta. Hem, tuambie ukweli uko vipi?
Hapo ndo huwa nachoka na waandishi wa habari. Bungeni Zuchu alikuwepo?
Sijakuwepo.
Sasa mbona msema Rayvanny peke yake?
Ikiwa kwamba hayuko sawa,
Hakuwa Zuchu, hakuwa Rayvanny. Kwani Zuchu naye kaondoka Wasafi?
hajatoa kwenye bio yake.
Ndio maana nimwambiaje, hizi kazi zina utaratibu wake na hizi kazi ni management. Rayvanny kutokuwepo au kuwepo na Zuchu wanahuzuru. Kipindi hichi ni kipindi cha sikukuu, kipindi cha Ramadhani, watu wako busy, wengine ndio kipindi cha Kwaresma, wengine wanamaliza Kwaresma, kwa hiyo watu kwenye ibada zao. Kwa sasa Zuchu na Rayvanny hawakuwepo. Sasa usitengeneze tu Rayvanny, Rayvanny. Rayvanny kijana mzuri sana, kijana ambaye juzi kanunua nyumba Tabata kule, kakamvua mzungu milioni 600 na hajaposti wala hajaposti chochote, nyumba na kila kitu ndani, kwa sababu sio mshamba. Vanny Boy sio mshamba. Vanny Boy ndo msanii ana tuzo ya BET. Vanny Boy ndo msanii ambaye anatembea na watoto wadogo wazuri. Vanny Boy ndo msanii, unajua mwezi bana, huu mwezi bana mnamtanivuruga sana. Vanny Boy ndo mtu ambaye ukutana naye baada ya kumshobokea wewe ndo akushobokea. Vanny Boy ni mtu ambaye ana masiara sana. Vanny Boy ni mtu ambaye haekti maisha. Vanny Boy bana Vanny Boy ukimuelezea hapa ndo msanii ambaye ana posti za wazungu watupu. Vanny Boy ndo msanii ambaye ana posti za Waarabu watupu. Yaani show yake Waarabu watupu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ni Abdul Swedi pale. Sasa ile bahati aliyopewa na Mungu, basi kumpenda Rayvanny. Kwa Rayvanny anaamua yeye kama na uzuri ni kwamba Rayvanny ni CEO wa Next Level. Na kwa baraka zote sisi kama Wasafi tutamsupport na kumsaidia Next Level yake iende inapokwenda.
Okay.
Kwa hiyo tutamsupport kwa 100%.
Support.
Ni CEO wa Next Level.
Kwa hiyo
Lakini ni partnership wa Wasafi.
kwa ni kwamba tayari mchele umemwagika.
Swala la kumwagika, kutomwagika utajua baada ya viongozi kuongea. Wasafi ni system kubwa na ni management kubwa, ina viongozi wakubwa. Itaongelewa vizuri kabisa. Rayvanny hana tamaa tamaa, sio mshamba. Hata maneno hata ukiingia Wasafi TV kuna show yake wakati anashoot nyimbo ya alama ya msanii wake. Sawa, naye yupo na tuna support na tunaangalia. Tunaangalia kwa sababu ni kijana wetu. Hiyo wameposti, umeona kama hii hapa wameposti tu Wasafi. Sio ya muda, ni show na post Wasafi.
Sawa. Ingia kwenye page ya WCB Wasafi hapa tuangalie post ya mwisho ya Rayvanny kwenye ukurasa wa WCB Wasafi.
WCB Wasafi. Ziko nyingi tu, ziko nyingi.
Ya mwisho ya Rayvanny. Rayvanny kupostiwa tarehe ngapi leo?
Sasa Rayvanny kupostiwa, yani humu wanapostiwa kutokana na matukio. Mkutano matukio kwa sababu humu napostiwa mimi na mimi na nyimbo. Ukiwa kama huna ndoa, huna fedha, huna nguvu, huna mbwembwe, chukua EP ya Diamond sikiliza ikutie kidogo moyo. Sababu naambiwa binadamu usihuzunike, tabasam, kuwa na happiness, kuwa na furaha. Nakupa kisa kimoja cha swahaba mmoja. Aliambiwa na swahaba mmoja, akaambiwa alikuwa nyumba yake ya majani na pale akawa ana matunda yake, yani pale akawa na bustani ya chakula. Akaambiwa na swahaba kwamba tabasam, hali uliyopewa na Allah ndo hali yako. Yeye akasema yani kwa kibanda hichi ndio ni tabasamu. Watu wana magorofa huko, wana manyumba huko, kibanda hichi. Akaambia Allah alichokubariki ndio Ndo neema yako. Furahi, usihuzunike, tabasamu, kuwa na happiness. Kwa hiyo sasa yule saba alivyoondoka yule mzee pale akasema, ah, ukweli akili hana. Mimi nimshukuru Mungu sababu ya kibanda hichi. Alivyofonya tu basi hakuchukua muda mrefu. Hakuchukua muda mrefu. Pale kibanda kile ulikuja upepo wa kimbunga. Ulichukua kila kitu. Pale kubakia kama jangwa. Kwa watu ambao wameenda Oman au Dubai, ile sehemu ya umeona ardhi ya Oman na Dubai ni kavu, kama jangwa pakavu. Hakuna maji, hakuna nini.
Okay.
Akamwambia ndugu yangu, nilikwambia usihuzunike, tabasamu. Umeona sasa Allah amechukia. Allah akichukia shekhe upate hata chochote. Kwa ndugu yangu, kwa binadamu, chochote unachopata ndio riziki yako. Usihuzunike, tabasamu, kuwa na furaha kama ni kwa mtu wa furaha. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru ninachokipata shekhe. Usirukeruke, usiende huku. Haitakiwi hivyo shekhe.
Okay. So kauli ya Diamond iko vipi baada ya YouTube channel zake kuwa zinacheza cheza, ya Rayvanny pia Mboso, lakini ya Diamond ilizua gumzo kwa sababu Diamond ndio msanii ambaye anaongoza kuwa na subscribers wengi Afrika.
Naam. Mbosso.
Na Mboso sasa nimemtaja, lakini kwa Diamond ndio msanii ambaye anaongoza kuwa na subscribers wengi Afrika.
Diamond, Rayvanny na Mbosso.
Ndio anaongoza Afrika.
Yani
Kwa Wasafi ya zimechezewa, lakini kibongo bongo Diamond anatuwakilisha kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ana subscribers wengi ni Afrika, nafikiri anaongoza.
hiyo no doubt.
Sawa. Maneno yake yalikuwa yako vipi? Na kwa taarifa ambazo mnazo ni kuna watu labda wanajaribu kufanya fitna ili kuangusha kimtindo.
Taarifa ambazo zipo, kuna sana sana kuna watu asilimia kubwa sana ni Wahindi ndio wa mchezo hii. Wahindi wanajua sana kuchezea vitu hivi. Sana. Sana. Sana, yani Wahindi ndo kwa mimi ambaye kidogo unajua kidogo nimekaa kidogo nje na connection nje na ndani.
Na karibia miaka mitano.
Kwa hiyo uaga nasema kama siku Mwijaku apate bahati afike Dubai tu sitakuwaje. Yaani Mungu amsaidie Mwijaku afike Dubai tu sitakuwaje. Kwa hiyo sema tupata bahati kidogo kufika kidogo nje. Au huwa ni Wahindi. Wahindi wana michezo hii, lakini Diamond ana kauli moja, anasema changamoto yote ni kama ajali. Hayo ndio maneno ya bosi. Changamoto yote kwenye maisha ni kama ajali, usihuzunike. Hayo ni maneno ya bosi. Ndio maana ana uwezo wa kutoa kitu chochote chenye thamani akampa mtu, kwa sababu ni mtu ambaye anaamini atapata na vitaondoka. Akwambia Issa, changamoto yote unayoiona ni kama ajali. Yeah, kwa hiyo maneno ya bosi haya. Kwa hiyo akaunti ipo iwepo, yeye ni Simba kama Simba tu. Huwezi kuchukua akaunti ukachukua na mali zake au nyumba zake. Haiwezekani.
Okay. Sawa. Kim Kaindo ndo alihusika kurejesha akaunti ya Rayvanny pia.
Kila kitu yeye ndo master kabisa. Rayvanny si msanii wetu. Kila kitu msanii wetu.
Sawa, nice. H Baba ni miongoni mwa watu ambao waliguswa sana na hiyo issue ya Diamond kuchukuliwa YouTube channel, na ni miongoni mwa watu ambao tulitegemea siku moja aje kuwa ni mabalozi wa Wasafi Betting, lakini haikuwa hivyo na mpaka hivi sasa haijawa hivyo. Kwa mtu kama H Baba nowadays yuko Wasafi, tuseme anasupport Wasafi, ni miongoni mwa mashabiki ambao wakubwa wa Diamond Platnumz na record label yenu kwa ujumla. Unamzungumzaje mtu kama H Baba kuguswa na swala lile la akaunti na kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaumia kindakindaki kuhusu Diamond Platnumz nowadays?
H Baba before ni brother ambaye namjua muda mrefu sana sana, na lakini H Baba sio chawa, ni msanii ambaye kamsaidia msanii mwenzake nini ya kazi, lakini H Baba alikuwa anatafuta pa kutokea, anatafuta engo. Hakuna kitu muhimu duniani kama brand. Ya brand yangu mimi ISSA AZAM sikupata bure tu, haikuja tu. Nataka kupigwa, nataka nini, nishakutana vitu vingi sana. Unaambiwa we choko tu, si nini. Kwa hiyo kutana vitu vingi sana ambavyo wanangu wakiona itakuwa ni hasira, itakuwa ni panic. Kwa hiyo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na atuongoza, huwa nakasa, huwa sana kana wanangu, naambia wanangu msipate mitandao mkachukia watu. Sababu na wanangu wale matwisi wana hasira sana, wale wa kiume. Ni watu ambao ni hawaogopagi. Kwa hiyo huwa na wasi wanangu kwamba Msifuate mitandao, msichukie watu. Mpende watu, mi baba yenu nilizaliwa mmoja, mpende watu, mheshimu watu. Kwa sasa Chibaba ni msanii ambaye ametafuta engo, kapata engo yake, anapata followers, anapata like za Instagram, anakwenda. Kuja kufanya kazi ya Wasafi Bet ni maelewano. Maelewano akiwa sawa atafanya. Bado wako kwenye maelewano, akifanya atafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Esma anakaribia kuolewa eh?
Esma ni binti mzuri mwenye adabu na heshima yake. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye ampendi Esma. Binti mzuri mwenye adabu na heshima yake. Binti ambaye anapenda kujishughulisha, binti ambaye ni mpambanaji, binti ambaye ukikutana naye hana maringo. Ni binti ambaye ukiwa mjuu utahisi anaringa. Ni binti ambaye namkubali sana sana.
So ikitokea ndoa na koi mzungu unaibariki kwa mikono yote miwili.
Kwa hiyo.
Bongo Trendy TV.